الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amesema ndani ya kitabu chake kitukufu, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta haya maneno katika sura Shura kuanzia aya ya 49 mpaka aya ya 50, akieleza kwamba ni wake ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini, na Allah subhanahu wa ta'ala anaumba atakavyo, anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume, au anaweza akamchanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike, na mwingine akamfanya ni tasa asiye na mtoto. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa hali za viumbe wake na ni muweza wa kufanya atakavyo. Watu wako katika namna nne. Amesema al-Imam Ishaq al-Dimashqi rahimahullah ta'ala, nazalat hadhihi al-aya, iliteremka aya hii fi anbiya'i thumma ammat, katika kuelezea manabii, kisha ikaenea kwa watu wengine. Falutu alayhi salam abu albanat lam yulad lahu dhakar. Lutu alayhi salam ni baba wa watoto wa kike, hakupata kuzaa mtoto wa kiume. Wa Ibrahimu alayhi salam abu al-awlad lam yulad lahu untha. Ibrahim ni baba wa watoto wa kiume, pia naye hakupata mtoto wa kike. Wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wulida lahu sinfan, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwake palizaliwa namna zote mbili, akapata watoto wa kiume nao ni Qasim, Abdullah na Ibrahim. Pia akapata watoto wa kike nao ni Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum na Fatima. Mtume wetu alayhi salatu wassalam, Allah alimjalia akapata watoto saba.
Watoto watatu wa kiume, nao wote walikufa wakiwa watoto wadogo: Qasim, Abdullah na Ibrahim aliyekuwa mtoto wake wa mwisho aliyezaliwa kupitia kwa mjakazi wake Maria. Na akapata watoto wa kike ambao walidiriki utume wa baba yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakasilimu na wakafa katika Uislamu. Na Mtume aliwazika watatu na mmoja ndiye aliyemzika Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Fatima az-Zahra. Wawili waliolewa na Uthman ibn Affan, nao ni Ruqayya na Umm Kulthum, na akaitwa Uthman Dhinnurayn. Na Mtume alimwambia baada ya kufiwa na mkewe wa pili, lau ningelikuwa na mtoto wa tatu wa kike ningekupa, lakini tayari Fatima amekwishaolewa na Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo Mtume alikuwa na watoto wa kike na alikuwa na watoto wa kiume. Wa Yahya ibn Zakaria alayhi assalam wa ala nabiyyina afdalu salati wassalam aqim. Yahya hakupata mtoto, akawa ni tasa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume. Hivyo al-auladu hibatun min Allah wa ni'matun min Allah, watoto ni zawadi tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala bure, lakini pia watoto ni neema tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, kuna ulazima na kuna haja kwetu sisi Waislamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie watoto waliokuwa wema, na hii ilikuwa ni tabia ya mitume, lakini pia ilikuwa ni tabia ya watu wema waliotangulia. Katika dua za mitume ni dua aliomba Nabiullahi Zakaria alayhi salam, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ali Imran katika aya ya 38, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hunalika daa Zakaria rabbahu, huko katika mihrab ya Maryam, baada ya kuingia Zakaria katika mihrabu ya Maryam, chumbani kwa Maryam, na akamkuta Maryam anakula chakula ambacho hakukipeleka yeye, na yeye ndiye aliyekuwa anampelekea chakula Maryam. Na akamuuliza kukipata wapi, akamwambia kimetoka kwa Allah. Hapo Zakaria akamuomba Mola wake, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, akasema Mola wangu, ninakuomba unipe mimi kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema. Innaka samiu du'a, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia maombi ya wanaokuomba. Kwa Zakaria alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kizazi kilichokuwa chema, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia, akampata mtoto Zakaria akapata mtoto wa kiume ambaye alikuja kurithi utume wa baba yake na kazi aliyokuwa akiifanya baba yake, Naye ni Yahya. Na Allah anasema lam naj'al lahu min qablu samia, hatukuwa tumepata kulitoa katika ardhi ile jina hilo la Yahya kabla ya kumpa mtoto wa Zakaria. Lakini pia katika dua za watu wema Allah subhanahu wa ta'ala atuambia akiwaelezea watu wema ndani ya Qur'an, miongoni mwa tabia zao ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kizazi kilichokuwa chema. Allah anasema katika sura Al-Furqan katika aya ya 74, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina dhurriyatan hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema watu wema na wale ambao wanasema kumwambia Mola wao kimuomba, wanasema rabbana, e Mola wetu, mlezi wetu, muabudiwa wetu, hablana min azwajina, tupe sisi kutoka kwa wake zetu, wa dhurriyatina, na kwa kizazi chetu, tupe qurrata a'yun, tulizo la macho yetu, wake watiifu wasikivu na watoto wema watiifu kwa wazazi wao. Waja'alna lilmuttaqina imama, na watufanye sisi kuwa ni viongozi kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna faida nyingi amezieleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kujaliwe kupata mtoto aliyekuwa mwema. Katika majlisi hii fupi, nimependa katika huu muda wa kusubiria kile kilichokuwa kimeandaliwa kutanguliza nasaha chache kwenu, lakini pia kukumbushana katika mambo ambayo ni muhimu kwetu katika dini yetu, na hasa katika majukumu kama haya ya uzazi ambayo tuko nayo. Tufahamu ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhusia sana sisi tuwe ni watu wenye kupenda kuzaa. Kuna watu wanachukia kuzaa na wanakwenda kwa madaktari wawapunguzie uzazi, wawazuie wasizae, ima kwa kuchoma sindano, ima kwa kunywa vidonge, ima kwa nyota ya kijani na mengineyo. Na huku ni katika kukufuru neema waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati kuna watu wanakunywa madawa, wanakandwa matumbo, wanakunywa mizizi mbalimbali, wanaomba dua usiku na mchana wapate watoto, wengine wanakwenda kuwazuia kwa madaktari wasizae. Huku ni katika kufuru neema walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa munasaba ambao tuko nao sisi, tuna hakika ya mtoto ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku mtoto wa kiume, na leo ikawa ni siku yake ya saba, pakawa kunawajibika mtoto huyo kufanyiwa hakika, na hivyo tayari imeshafanyika na kilichobakia ni kuitumia hiyo hakika. Na katika upande wa hili jambo nitapenda kuzungumza nukta moja ambayo itahusiana na hili suala la hakika. Mtoto anapokuwa amezaliwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kuwapa watoto majina mazuri. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho wazazi wengi tumekisahau, ni kuwapa watoto wetu kunia kabla hawajafikia wakati wa kupewa malakabu ya ajabu ajabu. Mtoto atakikana kupewa jina zuri. Katika haki za mtoto kwa mzazi wake ni kumpa jina zuri. Imekuja katika hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Abu Daud katika Sunan, akisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innakum tud'auna yawma al-qiyama biasma'ikum, ninyi mtaitwa siku ya kiyama kwa majina yenu, wa asmaa abaikum, na kwa majina ya baba zenu, fulani ibn fulani, fa ahsinu asma'akum, basi yafanyeni vizuri majina yenu. Mtakapoitwa siku ya kiyama muitwe kwa majina mazuri. Lakini pia Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayabadilisha majina ya baadhi ya masahaba zake ambao walisilimu wakawa na majina wazazi wao waliowapa waliyaona mazuri, lakini Mtume akayaona si majina mazuri, akawa akiyabadilisha majina yao. Akambadilisha sahaba anaitwa Abi Bakr ibn Abd al-Kaaba, akamwita Abdullah. Lakini pia alimbadilisha Abdurrahman ibn Auf ambaye alikuwa jina lake anaitwa Abdul Kaaba. Baba yake liliona jina zuri, lakini Mtume akaliona si jina zuri, akamwita Abdurrahman. Lakini pia kuna mwanamke alikuwa anaitwa Asiya bintu Thabit ibn Abi Aqlah, Mtume akambadilisha jina lake akamwita Jamila. Kwa hiyo suala la kubadilisha majina lilikuwa ni katika desturi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akasema Mtume katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake, inna ahabba asma'ikum ila Allah, hakika inayopendeza zaidi katika majina yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Abdullah wa Abdurrahman, ni jina Abdullah, jina Abdurrahman. Yani jina litangulie na neno abdi likiwa limebeba udhalili na unyonge wa mja kwa Mola wake. Sasa wale Waarabu walikuwa watu, kwa sababu Kaaba ni eneo tukufu, wao waliona wawanasibisha watoto wao kwenye nani? Kwenye Kaaba, wakawaita Abdul Kaaba. Mtume kabadilisha na kuwaita Abdullah na Abdurrahman. Lakini pia Mtume akasema, tasammu bismi al-anbiya, jiiteni majina ya manabii. Yani unapotoa jina kwa mwanao, toa jina kutoka kwa nabii. Wa ahabbu al-asma'i ila Allah Abdullah wa Abdurrahman, na jina linalopendeza zaidi katika majina mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Abdullah na Abdurrahman. Wa asdaquha, na la ukweli katika majina Harith, ni kumwita mtu Harith. Wa Hammam, lakini pia wa aqbahuha, na baya ya majina Harbu, ni kumwita mtoto wako Harbu. Wa Murra, au kumwita mtoto wako jina la Murra. Na amepokea Sa'id ibn Musayyab, ilipokelewa kwake kutoka kwa baba yake, amepokea athari kutoka kwa baba yake Sa'id ibn Musayyab ni tabi'i, Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la, Mtume alisema kumwambia babake, masmuk, jina lako nani? Qala Hazn, akamwambia jina langu naitwa Haznu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumwambia yule mzee, bal anta sahlu, bali wewe kuanzia leo nakubadilisha jina lako, usiitwe tena Haznu, utakuwa waitwa Sahlun. Faqala, yule mzee akasema, la ughayyira isman sammanihi abi, sikubali kubadilisha jina aloniita babangu. Mzee anamjibu nani? Anamjibu Mtume. Mtume anamwambia, wewe mzee, hilo jina halikufai kuitwa Haznu, bali wewe mimi nakuita kuanzia leo utakuwa Sahlun. Mzee anamjibuje Mtume? La ughayyira isman sammanihi abun, siwezi kubadilisha jina ambalo babangu ameniita. Maana yake amekubali kubadilisha jina, amekataa. Amekataa. Aliyemkatalia nani? Kamkatalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Qala Ibn al-Musayyib, asema Sa'id ibn al-Musayyib, fama zalat fina al-hazuna ba'd, tangu baba yetu amekataa kubadilisha jina, haijaondoka huzuni kwenye familia yetu. Simeleka vizuri? Kila siku wao ni watu wenye huzuni na wana miamala migumu sana, watu wanapata tabu kuamiliana nao, watu wanawalaumu na familia imekuwa na sifa mbaya. Lakini kosa limetoka kwa nani? Kwa mzee kumkatalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athari ikaendelea mpaka kwa wajukuu, wakawa hawana furaha, watu wanawasema, watu wanawatenga kwa sababu ya baba kumkatalia au mzee wao kumkatalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Battal, asema al-Imam Ibn Battal, fihi anna al-amra, katika hadithi hii kunaonyesha ulazima bitahsini al-asma, wa kutoa majina mazuri, wa bitaghyir al-ismu ila ahsani minhu, na kulibadilisha jina, kulitoa katika sehemu nzuri kupeleka katika sehemu nzuri zaidi. Yaweza kuwa jina kwenye ukoo wenu liko na maana nzuri, sawa sawa, lakini kuko na lingine ambalo ni zuri, ni zuri zaidi. Bali hilo ni jambo linakuwa ni istihbabu, linapendeza, ni jambo katika mambo ya sunna aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kubadilisha majina ambayo ndani yake yana tazkia, yana sifa, kama kumsifia mtu fulani katika jambo. Amesimulia sahaba Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Zainab kanat ismuha Barra. Zainab mkewe Mtume jina lake lilikuwa linaitwa Barra. Barra maana yake ni mtu mwema, mwanamke mwema, Barra. Faqila tuzakki nafsaha, pakawa panasemwa ajitakasa nafsi yake. Fasamaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Zainab, Mtume akambadilisha jina lake akamwita nani? Akamwita Zainab. Kwa hiyo kubadilisha jina ni katika mambo ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya mwisho ni suala la hakika. Baada ya haya tuliyotanguliza katika nasaha ndogo fupi, yatakikana mtoto akizaliwa afanyiwe hakika na mzazi wake, Na ni sunna iliyokokotezwa, lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema ni wajibu kwa mtoto wa kiume kuchinjiwa mbuzi wawili na mtoto wa kike kuchinjiwa mbuzi mmoja. Na huyo mbuzi anachinjwa siku ya 7 baada ya kuzaliwa kwake. Na ikishindikana siku ya 7 mzazi hakuweza, basi siku ya 14. Ikishindikana siku ya 14, basi siku ya 21. Na ikishindikana kabisa, basi siku yoyote mzazi akijaliwa amchinjie mtoto wake hakika kabla hajafikia katika balehe. Na dalili ya jambo hili la hakika ni hadithi ambayo amesimulia, ametuelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Samra ibn Jundub radiyallahu ta'ala anhu. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, kullu ghulami, kila kijana mwenye kuzaliwa, rahinatu biaqiqatihi, amewekwa rehani kwa hakika yake. Tudbahu anhu yawma sabihihi, atachinjiwa siku ya saba yake kuzaliwa. Wayuhlaqu, na kisha atanyolewa. Wayusamma, na atapewa jina. Na hii ni hadithi ambayo wamepokea ashabu sunan. Wakatofautiana wanawachuoni katika maneno ya Mtume aliposema murtahinun biaqiqatihi, mtoto amewekewa rehani kwa ile hakika yake, lazima akombolewe. Kukombolewa kwake yule mtoto ni kuchinjiwa ile hakika yake yule mnyama. Akasema al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, maanahu, maana yake ni kwamba annahu in mata tiflan, akifa huyo mtoto hali ya kuwa bado mdogo, walam yuaqqa anhu, na wala hakufanyiwa hakika na mzazi wake, lam yashfa lahu, lam yashfa fi walidayhi, hatuwaombea shafaa wazazi wake wawili. Umepata mtoto, mkeo ukajifungua, ukapita siku ya kwanza, ya 7 ikapita, ya 14 ikapita, 21 ikapita, mwaka ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka wa tatu ukapita, mwaka wa nne mtoto akafariki bado mdogo. Sasa kawaida mtoto kama huyu siku ya Kiyama hupewa nafasi ya kuombea wazazi wake kuingia peponi, shafaa, kwa sababu hamkumfanyia hakika. Asema Imamu Ahmad ibn Hanbal, huyu mtoto naye hatowaombea shafaa wazazi wake wawili, sababu hawakumfanyia hakika mtoto huyu. Madhara tumeona eh? Waruya an Qatada aidan, pia haya maneno yampokelewa kutoka kwa Qatada kwamba an yuhrama shafa'atahu liwalidayhi, yule mtoto atanyimwa shafaa ya kuombea wazazi wake. Kwa hiyo baba na mama hawatapata shafaa ya kuombewa na watoto wao ambao wamekufa wakiwa wadogo, kwa sababu hawakuwafanyia hakika. Lakini pia mtoto anayefanyiwa hakika akikuwa, anakuwa katika makuzi mazuri na anakuwa katika hifadhi iliyokamilika, kwa sababu mtoto huyu amefanyiwa rehani ya dhabhi aliyochinjiwa na wazazi wake wawili. Amesema Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, fakanat al-aqiqa, ikawa ile aqiqa anayochinjiwa mtoto fidaan, ni fidia aliyotolewa yule mtoto, wa takhallusan lahu min habsi shaytan lahu wa sajnihi, na ni kumtakasa mtoto na kumfungua mtoto, kumtoa katika jela ya shetani na katika kifungo cha shetani. Kwa hiyo mtoto unapomfanyia hakika, unamkomboa yule mtoto na kumfanyia hifadhi na ulinzi wa kusumbuliwa na mashetani. Tunafahamiana vizuri. Na akasema qala al-Khattabi, ikhtalafa an-nas fi hadha, wametofautiana watu katika hili. Wa ajwadu ma qila fihi, na zuri lilozungumzwa katika maneno kuhusiana na kumfanyia mtoto hakika, ma dhahaba ilayhi al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ni ile kauli ambayo ameizungumza Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, tumeisema mwanzo. Qala hadha min ash-shafa'a yuridu annahu idha lam yu'aqqa anhu famata tiflan lam yashfa' fi abawayhi. Kusudie Imamu Ahmad kwamba mtoto kama atakufa akiwa mdogo na wazazi wake hawakumfanyia hakika, basi huyo mtoto hatawaombea shafaa wazazi wake. Katika watu watakaopewa ruhusa siku ya Kiyama kuwaombea watu ni watoto waliokufa wadogo, watawaombea wazazi wao, baba zao na mama zao, wasiingizwe motoni, wapelekwe peponi. Sasa wewe usipomfanyia hakika mtoto wako, basi umepoteza jambo hili, lakini pia utakuwa mtoto wako haujamfungua katika kifungo cha sheitani, lakini pia vile vile utakuwa mtoto wako haujamtolea ile rehani, ile fidia ambayo amewekewa na sheria. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza juu ya suala la kufanya hakika. Kwanza kabisa, kufanya hakika ni kichinjo ambacho kinabeba shukurani ya mja kwa Mola wake, kumpa mtoto, kwamba Allah amenineemesha neema ya mtoto na mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kichinjo hicho. Lakini pia suala la hakika laenea kwa mtoto wa kike na kwa mtoto wa kiume. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, amesema kuhusiana na hakika kwa watoto ya kwamba anil ghulami shatani, mtoto wa kiume achinjiwe mbuzi wawili, wa anil jariya shatun, na mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja. Wala yadhurrukum dhukuranan au inathan, wala lisikudhuruni kwamba wale mbuzi wawe wa kike au wawe mbuzi wa kiume, midamu watakuwa ni mbuzi. Na nimependelea kutanguliza haya kwa mlango wa kuwakumbusha ndugu zanguni juu ya umuhimu wa kuwafanyia hakika watoto wetu, na hili ni jambo ambalo tumefundishwa na dini yetu ya Uislamu, lakini ni maelekezo ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tufahamu kwamba watoto hawa tunaopewa na Allah ni zawadi, na kama ni zawadi basi tuipokee zawadi kwa mikono miwili na tuitumie zawadi tuliyopewa na Allah vizuri, na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali tumuombe Allah atujalie hawa watoto tuwalee katika malezi anayoridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho nimalizie kutoa shukrani zangu kwenu kwa kuitika kusimamisha shughuli zenu na mambo yenu na kuja kuhudhuria katika majlisi hii. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kheri kwa wakati wenu mliotumia, na akutengenezeeni mambo yenu, na akusuluhishieni familia zenu, na wajalie watoto wema na wake watulivu na wasikivu. Na baada ya haya, nitapenda kama kutakuwa na mtu ana swali moja mawili, si vibaya kuuliza wakati wale mabwana wanamalizia shughuli zao, ili kuweza kutumia kile ambacho kimeandaliwa katika hakika hii. Kabla ya kutoa nafasi ya maswali mawili au matatu, ni kwamba ikiwa mtu atakuwa Allah kampa nafasi ya kupika chakula kwenye hakika, hakuna kosa katika hilo, ni katika mambo mazuri. Ukawapikia watu ile nyama, watu wakaja wakala ile nyama. Sasa unaweza ukawapikia kwa mchele, unaweza ukawapikia kwa vitumbua, unaweza ukawapikia kwa mikate. Wewe utaangalia wasaa na nafasi uliopewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. La utaona kuna uzito, basi pia si vibaya kama utawapikia wenyewe wakapike wao wenyewe majumbani kwao, lakini usiwape masharti ya kuvunja mifupa, Ukawaambia wakitafuna nyama basi mifupa waweke pembeni. Hapana, masharti haya hayapo. Pia usiwapikie mboga ukakosa kuwawekea chumvi kwamba hakika haiweki chumvi. Hapana, badala ya kuwekea chumvi ukawekea asali na vitumbua na nyama haina chumvi, hailiki mboga isiyokuwa na chumvi. Kwa yale mambo tuliyozoea ya kienyeji tuyapunguze na kuyaacha, kwani hayapo katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna madufu katika hakika, na wala hakuna wasilatu shafi. Mfahamiana vizuri. Na wala mtoto haleti mbele za watu akatunzwa, na wala hatoki 40 kama anapotoka mamake na mtoto mwenyewe. Kwa hiyo haya mambo ya kienyeji tujaribu kuwa tunayaondoa na kuhuisha sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima ununue mfugo wako na siku ya saba umchinjie mtoto wako, halafu ima unaweza kugawa ile nyama ugawe, na ima unapenda watu wakusanyike waje wale, furaha ipatikane, basi fanya hivyo, ni katika njia za kheri. Na katika moja katika mambo yanaleta mapenzi ni watu kulishana vyakula. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mapenzi baina yetu, mafungamano yaliyokuwa ya kheri, aturuzuku kizazi kilichokuwa chema, atuongozee wake zetu na watoto zetu, na atuondolee fitna kwa wake zetu na watoto wetu. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khaira, wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Sheikh, kulikuwa kuna swali.